Price music, baby.
Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Leo tutakuwa na upishi wa dagaa wa karanga, na hawa ni dagaa wenyewe wa Mwanza. Hawa ni wale dagaa ambao hawana uchafu, unawakata tu vichwa, unawaosha tu na maji ya uvuguvugu hata mara moja mara mbili, basi wanakuwa hawana michanga. Ni wa Mwanza na mahitaji kama haya hapa: na nyanya na tangawizi na kitunguu saumu na pilipili hoho na kitunguu maji na pilipili kali na karoti niliyosaga na chumvi kwa ajili ya ladha na limao na karanga na nyanya ya kopo na mafuta. Nitatumia mafuta ya olive. Kwa hiyo kwanza nitasaga nyanya zangu na vitunguu saumu na tangawizi na pilipili, alafu tutaanza kupika.
Usiniache no, no, no. No, no, no. Chonde chonde mama, unibakize maganga. Usiniache, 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 usiniache mama.
Hapa nitavifunika vitunguu vikaangike kidogo, alafu baada ya muda tutakuja tuangalie tena. Sasa hapa mimi nitaweka karoti kwa sababu sitaki viendelee kuiva zaidi. Nataka na karoti ziive ili tuweze kuweka dagaa kabla vitunguu havijaungua. Nitavichanganya, nitavifunika tena na karoti na zenyewe pia zichanganyike vizuri, ziive kidogo kabla sijaweka dagaa. Tafunua sasa tena tuangalie. Hapa palipofika mimi naona panatosha kabisa. Sasa naweka dagaa. Nitaweka na limao, nitaweka na chumvi. Hapa sasa hivi nitafunika kabisa, niziache zikaangike kwanza, alafu tutarudi wakati tayari unakaribia muda wa kuweka nyanya. Tayari hivi kuweka nyanya sasa. Unaona shakaangika sasa, naweka nyanya. Nitaweka kwanza mchanganyiko ule niliosaga, alafu nitaweka na kijiko hiki kimoja. Tachanganya vizuri.
Hapa baada ya kuichanganya hivi nitaifunika ili nyanya ichemke iive. Alafu tutakuja kuangalia kitu gani tena kingine kinachofuata baada ya nyanya kuiva. Nitaweka na curry powder kidogo. Then nitaiacha sasa ichemke. Nitafunua tena hapa sasa hivi kidogo kuangalia. Inaendelea vizuri. Nitaiacha niendelee tena kidogo. Kwanza nitaiwekea maji kidogo. Kidogo sana. Ili ninapokuja kuweka karanga walau mchuzi uwepo tayari. Sasa hivi nazifunika, nikija kufunua ni wakati tunaweka karanga. Sasa tutafunua tena tuangalie. Hii inatosha kabisa, maana zaidi ya hapa na mchuzi wenyewe tena utapotea. Sasa hivi ngoja tuweke nani karanga sasa. Ila ukiwa kabla hujaweka karanga ni wakati ambao ndo mtu unaweza ukaonja chumvi na kuangalia kama ndimu au limao uliweka inatosha. Kama vyote vinatosha ndo unaweka karanga. Kama havitoshi unaongeza kwanza. Ukiweka limao au ndimu ukishaongeza unaacha ichemke kidogo alafu unaweka karanga. Lakini mimi vyangu vyote vilikuwa vinatosha, kwa hiyo maana nimeweka moja kwa moja karanga. Kwa hiyo hapa sasa hivi nitaifunika tena ichemke kidogo, kama baada ya dakika 3 hivi ikiwa imechemka katika moto mkali, nitapunguzia moto, nitaweka moto mdogo kabisa. Kwa hiyo itaendelea kuchemka kwa moto mdogo mdogo kama dakika 10 hivi, alafu nitakuja kuwaonyesha tena. Sasa hivi nitaifunika niache ichemke kwa moto mkali, baada ya dakika 2 nitaweka kwa moto mdogo, alafu tutarudi baada ya dakika 10. Sasa hivi nitaangalia tena, imeshaanza kuiva, maana naona mafuta yashaanza kujitenga huko. Sasa wakati huu nitaweka hoho, alafu nitafunika, nitaacha tena kwa moto huo huo mdogo mdogo kama dakika 5 hivi, alafu nitakuja kuonyesha hapo, maana mtu nani dagaa wetu utakuwa tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo tutaonana baada ya dakika 5. Haya jamani, dakika 5 zimeshapita. Dagaa yetu hii ni tayari sasa kwa kuliwa. Sitaendelea tena kuipika zaidi ya hapa. Iko tayari kabisa kwa kuliwa. Na hapa unaweza ukala kwa ugali, ukala kwa wali, chochote kile ambacho mwenyewe ungependa kutumia kula unatumia. Mimi hapa nitakula na wali, kabobwa kangu hapo hapo pembeni kako tayari. Nilikuwa namalizia tu mboga nile. Kwa hivyo mimi ndio ninavyotengeneza dagaa zangu, unaopika dagaa wangu wa karanga. Unaweza mkajaribu na nyinyi mkapenda. Asanteni kwa kuangalia video zangu. Naomba msisahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele ili uwe notified kila ninapo upload video mpya. Kwaherini jamani, kama kuna suggestion ya aina yoyote ile, mtu anataka kitu cha labda unataka nipike, unaweza ukaniachia hapo kwenye comment section, alafu nitaifanyia kazi. Kwaherini mpaka wakati mwingine. Bye.